Sherehe oye! Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, Mheshimiwa sana Gambera Padre Pius Rutechura, Mheshimiwa sana Padre Peter Kadundu, makamu askofu, Waheshimiwa mapadre, leo hatapata nafasi ya sio zamu yake leo, maana hadithi zake huwa haziishi kila siku zinaanza. Waheshimiwa wageni wetu kutoka Dodoma mliomsindikiza Baba Askofu, waheshimiwa watawa, waheshimiwa mafrateri, kwa namna pekee ninyi mnaohitimu leo, wapendwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki, wanaparokia na wageni wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Nami naungana na wale walioeleza nia zinazotukusanya leo katika seminari yetu hii. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili na neema zake anazotujalia bila mastahili yetu, lakini kwa upekee zaidi kwa kumteua mmoja wa walimu na walezi katika seminari yetu na kumpa mamlaka hayo katika kanisa kuwa mtumishi wa daraja ya uaskofu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo kubwa. Naomba tumshangilie Mungu kwa uweza wake. Lakini pia kwa kujali hilo hilo kwamba nia hizi mbili pengine zinaendana, kwamba leo huyo ambaye amekuwa mwalimu na mlezi hapa anashuhudia pia matunda ya kazi yake pamoja na wengine, kwamba anakuja siku ambayo kati ya wale ambao amewalea wanahitimu miaka 3 ya falsafa katika seminari yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu yake hayo. Naomba nao tuwashangilie. Basi tunapo tafakari juu ya makuu hayo ya Mungu kwa nia hizi mbili, nitumie nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Baba Askofu kwa utume aliofanya katika seminari yetu, ikiwakilisha pia wale waliopaswa kusema kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania, sisi tukiwa wawakilishi wao. Basi bila shaka wangekuwepo hapa, wangekuwa pia na cha kusema. Kumshukuru Baba Askofu kwa kukubali kuwa mlezi na kwa majitoleo yake katika seminari hii. Na leo hii tunapompongeza kwa hatua hiyo, tukimwombea pia, basi ajue kwamba baraza pia linamshukuru na kuendelea kumwombea utume mwema katika maisha yake huko atakakokwenda. Baba, hongera sana. Lakini pia kwa niaba ya wanajimbo la Kahama, Baba Askofu amekuwa akitoa huduma katika parokia zetu mbalimbali alizoweza kupitia, lakini akikutana na kushirikiana na mapadre, watawa pamoja na waamini katika matukio mbalimbali. Kumbe tunasimama pia kumshukuru kwa niaba ya wanajimbo wote kwa utume ambao umeufanya katika jimbo letu, na basi tumekuwa tukimwombea na tukishiriki matukio mbalimbali yaliyomhusu, tukimtakia neema na baraka katika kuendelea kumtumikia Mungu na watu kwa uaminifu zaidi. Nitumie nafasi hii pia kama tulivyoanza, kwa niaba pia ya Baraza la Maaskofu kuwapongeza hawa ambao wanahitimu leo. Tunapowapongeza wao ni sehemu pia kuwapongeza wale waliowalea na wanaoendelea kuwalea.
Tulishamtaja Baba Askofu, lakini hakuwa peke yake. Yupo Gambera na wapo na walimu wengine na walezi wengine katika seminari yetu. Tunaendelea kuwashukuru kwa kazi mnayofanya ninyi walezi, lakini pia tunaendelea kuwapongeza ninyi ambao mmeendelea kutafakari wito wenu na mkaamini kwamba Mwenyezi Mungu anawaita kuwa mapadre, mkaendelea kubaki katika seminari hii, na basi mnapohitimu leo hii tukiwa tunawapongeza rasmi, tunaendelea kuwatakia kuendelea kutafakari wito wenu vema, kwa sababu bado hamjahitimu malezi haya ya kiseminari. Bila shaka mtakwenda mahali pengine na wengine watabaki hapa kuendelea na malezi haya. Au mmepachoka, mnataka kuhama wote? Kwenda Segerea, kwenda Kipalapala, kwenda Peramiho, kwenda wapi, Ulaya na wapi eti. Wengine mbaki hapa. Basi tunaomba mbaki hapa na wengine basi mtakako kwenda huko kuendelea kutafakari wito wenu. Kutokana au kama tulivyosikia katika mahubiri kwamba tusifikiri kwamba sisi ndio tunaompangia Mungu, na tusifikiri kwamba tuna haki na Mungu anapaswa kutekeleza kile tunachotaka. Endelee kuamini kwamba ni Mungu anayewaita, na kama anawaita basi anatuita kwa hatua mbalimbali. Anaweza kukuita akasema uishie mahali fulani tu, wasindikize wenzako afu waache waendelee wewe ubaki. Kwa sababu hata wito wa kusindikiza pia upo. Kuna wito wa kusindikiza. Wewe unasindikiza, unawatia moyo wengine wasikate tamaa. Wakifika mahali unasema kwaherini, basi nimewafikisha salama, nyie endeleeni, mimi nakwenda mahali pengine. Hilo nalo lipo, kwa sababu mipango ya Mungu ni mingi na hatuijui. Hatuijui. Ndio maana kila mara lazima kusali na kumuuliza Mungu, kweli umeniita kwa padre au ni wito mwingine? Mpaka siku ya mwisho. Mpaka siku ya mwisho. Wito sio wa kwetu, wito ni wa Mungu mwenyewe, ila sisi tunapaswa pia tuna wajibu wa kuitika. Kwa sababu unaweza ukaitwa pia usiitike. Kwa ndio maana tunawapongeza kwamba mnaendelea kuitika, na bila shaka hatua mnayopiga ni hatua kubwa itakayowafanya muendelee kuamini kwamba kama wengine waliishia mahali fulani au hata hawakuja huku, mimi nimefika hapa, bila shaka Mwenyezi Mungu ananihitaji. Lakini endeleeni kujiuliza, anawahitaji kufanya nini? Anawahitaji kufanya nini? Kwa padre tu haitoshi. Kwa padre haitoshi. Padre wa namna gani? Kwa sababu kanisa linahitaji mapadre wema na watakatifu. Wapadre wema na watakatifu. Tunaamini malezi mliyopata hapa yameendelea kuwapa picha hiyo ya padre anayetakiwa katika kanisa. Na kutoka kwenu hapa, hasa wale ambao wataendelea hapa, kule mtakako kwenda, mjue mtabeba picha ya malezi mliyoyapata. Hivyo walezi, mjiandae kushtakiwa huko, kwa sababu watakavyoonekana wataonesha jinsi mlivyowalea. Ndio maana kazi ya malezi sio ndogo. Kule wanakokwenda nasema kumbe Mwendakulima wako hivi, walezi na waseminaristi wako hivi. Yakiwa ni mema, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumshangilia kwa hayo mema yanayoonekana. Yakiwa kutia mashaka, basi wanaowaona watatilia mashaka seminari yetu. Na kwa namna pekee ninyi mliopo, ni wazi ni wote tunaohusika, lakini ninyi mnaokaa nao kila wakati, basi mnakuwa hatiani zaidi kwamba mliwapotosha, hamkuwasaidia. Ndio maana kazi hii si rahisi. Lazima kusali kila mara na kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze sote, walezi na walelewa. Walezi na walelewa. Mjue mnapeleka bendera ya Mwendakulima itakayo kwenda pepea, na kila mmoja anaiangalia kwa jicho lake na kwa namna yake. Msituaibishe. Msituaibishe. Na kwenu wengine mnaobaki, kazi inaendelea. Kazi ya malezi na maisha inaendelea. Tunaendelea kuombea neema na baraka katika kuendelea kupokea yale mnayoelekezwa na walezi wenu, tukiamini Mwenyezi Mungu amewatuma hapa kwa makusudi kwa wakati huu. Pokeeni hayo malezi na mjitahidi basi kufata hata mfano mwema wa hawa ndugu zetu watakaoondoka hapa. Yale mema walioyafanya endelee kuwa chachu kwenu, kuamini kwamba kumbe inawezekana. Kama wao wameweza kufikia hatua hiyo na wakatoka akiwa na furahi na wakatuachia picha nzuri hii, nasi tunaweza. Ombeni neema hiyo ya kuendelea kuishi vema, lakini tuendelee kutafakari sote kwa pamoja picha ya padre anayetakiwa katika ulimwengu wa sasa ni ya namna gani? There's a crisis of priesthood in the world.
There is a crisis of priesthood in the world. Ni wazi historia imekuwepo na imekuwa ikijitokeza, lakini kipindi hiki pia lazima tukitazame kwa makini. Tusipende tu na kukimbia kuwa mapadri, lakini tutafakari tunataka kuwa mapadri wa namna gani, wanaoleta nafuu katika maisha ya kanisa, katika maisha ya watu, kwa kuwa wema na watakatifu. Na watakatifu. Kwenu wazazi na walezi ambao mmeendelea kulizawadia kanisa wahudumu kwa kukubali na kushiriki katika malezi yao, tuendelea kuwashukuru kwa wema wenu na mapendo yenu kwa kanisa, lakini mjue kazi ya malezi haina mwisho. Kazi ya malezi haina mwisho. Pengine wale tunaokuwa tumepita katika malezi haya, tunaporudi katika mazingira yetu ya kawaida, tunaogopwa kwamba tunajua kila kitu. Malezi ya kiutu hasa ni endelevu. Sisi tunaweza kuwa tumesoma filosofia, tukasoma teolojia na tukawa wataalamu, lakini kusoma darasani peke yake haitoshi. Je, kile tulichokisoma kinajidhihirisha hata katika maisha yetu, tunapokuja kwenye familia zetu, tunapokuwa kati yenu? Ninaamini kwamba wazazi wengi, walezi wengi, waamini na watu wengi wanajua padre anapaswa kuwa namna gani, frateri anapaswa kuwa namna gani, shemasi anapaswa kuwa namna gani. Tunapokuwa tofauti, mnajua, na ndio maana wao mnatusema, hamtusemi, hamtupigi majungu huko mitaani. Kumbe mnajua padre alipaswa kuwa namna gani, frateri anapaswa kuwa namna gani, shemasi anapaswa kuwa namna gani. Msiache kazi hiyo ya kuendelea kutukumbusha tunavyopaswa kuwa. Msiache, kwa sababu mkiacha, aibu inayokuja msifikiri ni ya kanisa peke yake, ni aibu ya wote, kwa sababu padre, frate, shemasi ataendelea kutambulika anakotoka ni kwa nani. Na kama kinachofanyika ni cha ovyo, aibu ni kwa wote. Aibu ni kwa wote. Tena kwa ndugu inakuwa mbaya zaidi. Wale majirani waliokuona mama ya frate, mama ya padre, mama ya shemasi, si baba ya nani, si kaka au dada ya nani, halafu unasikia vitu vya ovyo ovyo, unafikiri anakuacha bila kukugusa? Kumbe ni vema kusali sana, lakini pia kuendelea kuwa walezi endelevu. Ninyi mnawafahamu vizuri zaidi hawa ndugu zetu kuliko sisi. Mnafahamu vizuri zaidi. Wengine mmewalea tangu wakiwa kwanza, mmewazaa, mmewalea wakiwa wadogo, na mnajua ambavyo wamekuwa kibadilika badilika. Huenda kuna vitabia vya ovyo ovyo mnavyovijua. Mtakapoendelea kuviona, msiache kusema, ninyi mnaendelea kuwa walezi. Lazima kazi ifanywe kwa ushirikiano wa pande zote. Sisi tunaona hivi ukiwa wengi, angalia idadi ya walezi, angalia na idadi ya wanafunzi. Pengine anaweza sijulikane julikane hivi, kwa anahitaji bado msaada wako wa sala, lakini na maelekezo endelevu kwamba sisi tunajua frate anapaswa kuwa hivi, shemasi anapaswa kuwa hivi, padre anapaswa kuwa hivi. Wewe mbona kidogo ni kama hatuyaoni hayo kwako? Ni kazi yenu. Hivyo tualikane sisi sote ili tuendelee kupata wahudumu katika kanisa, wahudumu wanaotarajiwa na kanisa, walio wema na watakatifu. Tusali pamoja, lakini tushirikiane pamoja katika kazi ya malezi ili kanisa lisiendelee kuaibika, tusiendelee kuaibisha imani yetu, tusiendelee kumwaibisha pia Mungu na Kristo tunayesema kwamba sisi ni wahudumu wake wakati hatufanyi inayostahili. Tuendelee kushukuru kwa yale mema ambayo yanafanyika kutoka kwa walezi na wazazi na walioendelea kujitoa, lakini pia yale mema yanayodhihirika kupitia utume wenu mafrateli hapa na mnapokuwa nje ya hapa. Tunashukuru sana kwa majitoleo yenu na pale mnapojitahidi kufanya vyema. Mnapojitahidi kufanya vyema. Endeleeni kusali, muendelee kufanya vyema zaidi. Muendelee kufanya vyema zaidi. Tunashukuru watawa, tunashukuru mapadri wote kwa utume, lakini pia hasa kwa tukio la leo. Tunashukuru pia wenyeji wetu Baba Gambera na wote mlioshirikiana kuweza kutualika hapa, na tunaendelea kuombea neema na baraka katika uwepo wenu hapa. Tuendelee kuiombea seminari yetu na kuichangia pale tunapoalikwa, hasa tunapojua mahitaji tunayopaswa kuyafanya. Tuyafanye hayo yote kwa moyo ili utume wa Kristo uendelezwe na kitalu hiki kiendelee kuwa kitalu bora cha kutuzalia wale ambao wataleta faraja kwetu, faraja kwa kanisa, lakini pia kumtukuza Mungu katika ukamilifu wake.
Samahani, nimesema mengi wakati sio siku yangu, mimi sio mgeni rasmi. Mgeni rasmi ndiye anapaswa kusema mengi, lakini kwa sababu nilikuwa nawakilisha wengi, natumaini mmenivumilia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.